Tumbo linakuuma, ndio maana umelishikilia. Ngoja nianze na wewe. Shika tumbo hili. Shika, mwambie wewe tumbo. Wewe tumbo, uko hapa leo. Upone. Kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Tembea, nenda mpaka pale. Mpe nafasi hapo. Mpe nafasi apite. Haya, sasa wewe hilo tatizo lilianza lini wewe? Sogea hapa.
Ana miaka 3 na masikio hayasikii vizuri.
Miaka 3
Ndiyo.
hasikii.
Alikuwa amepooza, alafu baada ya miaka 2 akawa hasikii, alafu anaanza kuchanganyikiwa.
Ni mtoto wako.
Ndiyo.
Ana umri gani?
Ana miaka 46.
Miaka 46.
Ndiyo.
Sasa nikwambie, matatizo makubwa yameanzia kwako wewe na mume wako. Mume wako yuko wapi?
Tuliachana.
Mliachana.
Ndiyo.
Ndio. Anaenda kwa waganga na wewe mwenyewe umeenda kwa waganga mara nyingi. Sio mara moja.
Ndiyo.
Sio mara moja, mara nyingi.
Ndiyo.
Kama mara ngapi?
Zaidi ya mara 3.
Zaidi ya mara 3. Kwa hiyo laana zile zinakuja kwa mtoto. Walindeni sana watoto wenu. Haya matatizo sio ya huyu, ni ya kwako. Tengeneza maisha yako.
Amina.
Yaani ili ushikishwe adabu sasa watoto. Huyu ni mtoto wangapi?
Wa kwanza.
Wa kwanza.
Ndiyo.
Na kuna mwingine naye anaumwa.
Ndiyo.
Anaumwa nini?
Ana matatizo ya kukosa uzazi.
Kukosa uzazi, hana uzazi.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni matatizo mengi. Matatizo mengi yanahama, yanatoka kwa wazazi. Hao wazazi ambao wamekuwa hawajakaa na Mungu vizuri, inakuja shida huku. Sasa unaenda kupona kwa jina la Yesu. Leta hayo maji. Kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru upone. Katika jina la Yesu ninayatoa hayo matatizo yaondoke katika jina la Yesu. Tazama hapa. Yes. Okay. Shh. Imekuwa. Natoa hayo magonjwa na yakanyaga. Nitazame hapa. Tazama. Tazama hapa. Sema Yesu. Toka. Pepo la kifafa. Pepo la kupooza. Haya, tembea. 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 Twende. Twende. Mama, mama, unaitwa nani?
Severina.
Umetokea wapi?
Brazil.
Tatizo ni nini?
Tatizo langu nikilala usingizi naamka mwili wote nimechanjwa chale.
Ukilala unafanyaje?
Naamka nimechanjwa chale mwili wote.
Mimi sijaelewa vizuri. Akiamka amechanjwa. Sasa leo ndio inakwisha. Ndio.
Mimi naumwa toka nilipojifungua, pressure inasumbua sasa hivi kichwa kinauma kama naona kizunguzungu.
Nini? Pressure. Pressure na ikamata na ikanyaga hapa kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na pressure tena kwenye maisha yako kuanzia leo katika jina la Yesu. Amen. Amen. Shika hapa. Shusha mkono. Ikoje? Pressure imekaje? Pressure imekaje? Itaendelea vizuri. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ana nini huyu? Mwinue. Inuka. Ana nini huyu? Inua kichwa. Inua kichwa, nitazame mimi. Eh? Pepo.
Baada ya huyu mama kuombewa kufunguliwa, ndo akakutana na yeye na hiki hapa. Huyu ni mama yake.
Aha. Ni mtoto wa huyu mama. Kwa hiyo mama amekuja na watoto wawili. Mtoto wa mama na wewe ufunguliwe. Pepo toka! Toka, mwache. Mwache, ondoka. Hama katika jina la Yesu. Anaendelea kufunguliwa hapo. Mwache hapo anafunguliwa. Ndio. Njoo tueleze huyu mtoto ana nini huyu?
Huyu mtoto nimempeleka hospitali. Vipimo hivi ama hana kitu chochote kinachomuuma vipimo vyote.
Aha. Lakini alikuwa na tatizo gani? Panda hapo. Panda hapo na huyu mtoto. Hospitali wamesema hakuna ugonjwa. Kabla ya kumpeleka hospitali alikuwa na tatizo gani?
Anakuwa kama yani
Yaani nashindwa kuelewa kama degedege sio degedege, maana yake shingo inageuka.
Shingo inageuka.
Alafu ananyoka, ni viungo vyote vinanyoka na huu ulimi unatoka nje, mdomo unaachia chini.
Alianza lini?
Hii hali imemwanzia jana, lakini nilimleta Alhamisi.
Jana. Kwa hiyo alianza ghafla.
Jana ndio imekuja hiyo hali ya ghafla. Sasa hivi analalamika vibaya.
Mtoto, nitazame hapa. Katika jina la Yesu nakufungua. Toka! Mwache huyu mtoto awe huru kuanzia leo. Kwa jina la Yesu. Mtoto unafunguka, nitazame hapa. Sema Yesu. Sema Yesu.
Yes.
Sema Yesu, Yesu, Yesu.
Yes, yes, yes.
Inua mikono juu. Sema Yesu.
Yes.
Sasa napona. Ninapona. Sitaumwa tena. Sitaumwa tena. Ongeza sauti. Kwa jina la Yesu.